Habari za leo ni salama, habari za mchana
Njema kabisa, habari za majukumu mheshimiwa.
ndiyo.
Karibu sana studio za Radio Sengerema. Wakazi wa Sengerema wanakusikiliza.
Ndio, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba mvua inanyesha ya wastani, japo mvua hii ilionyesha safari hii ni mvua ambayo hatutakiwi kuifanyia mzaha hata kidogo. Kwa hiyo wananchi wa jimbo la Sengerema, na waambieni hizi mvua zinazonyesha sasa mzifanyie kazi. Inaonekana hatuna mvua nyingi, lakini tunajitahidi. Tunajitahidi kumwomba Mungu, inshallah atatujalia atuache salama. Lakini tumemaliza, tulikuwa tuna mbio za mwenge za kitaifa hapa kuanzia tarehe 5. Baada ya tarehe 5 tulipata ugeni tena hapa tarehe 11 wa waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde. Baada ya muda huo tarehe 11, tarehe 13 tukapata ugeni wa Mheshimiwa Rais, alitutembelea Sengerema. Na tarehe 14 tukawa katika shughuli za kuahirisha mbio za mwenge za kitaifa mkoani Mwanza. Kwa hiyo hizi shughuli zote mimi kama mheshimiwa mbunge nilihusika kuhudhuria. Kwa muda mwingi nilikuwa busy. Unapoona mahala popote pana mafanikio, basi kuna watu hatulali. Na kubwa zaidi ambalo liko mbele yetu ni uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27. Na uandikishaji ni ulianza tarehe 11 na mpaka tarehe 20 uandikishaji utakuwa umemaliza muda wake. Leo tumebakiza siku 4 muda ukamilike. Hata mimi jana nimetoka Mwanza, jana nilikuwa natakiwa kuwa Dodoma, lakini nimerudi kujiandikisha katika mtaa wangu, eneo la Secondary Road ambako mimi ndio nakoishi kwa sasa. Japo nilikuwa ni mkazi wa Nyampurukano, mtaa wa Migombani sasa, lakini sasa hivi niko Secondary Road. Kwa hiyo nimekwenda kukamilisha haki yangu ya kikatiba ya kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura katika mtaa wangu au katika kitongoji. Lakini nimeondoka na mke wangu na mama yangu, tumekwenda kuandikishwa. Kwa hiyo nachotaka kuwaambia wanasengerema ni kwamba hatujachelewa. Serikali imetoa pesa nyingi kwa ajili ya watu watakaokaa katika vituo, na najua watu wanakwenda katika shughuli za kilimo, shughuli za kibiashara, lakini ni haki yenu ya msingi muhakikishe wananchi wa jimbo la Sengerema, muhakikishe mmekwenda kujiandikisha ili mtimize haki yenu ya kikatiba ya kuchagua viongozi mnaowataka. Kwa hiyo mchakato wa viongozi unaendelea katika vyama mbalimbali vya siasa, na sisi kwetu Chama cha Mapinduzi tayari mchakato umeendelea, watu wanachukua fomu kwa ajili ya kutafuta nafasi hizi za kuja kugombea. Kwa hiyo tunawaambia vijana wenye haki ya kuchagua au kuchaguliwa, nafasi sasa zimetangazwa, lakini pia nafasi yao kubwa ya kuchagua kiongozi gani wanayemwona bora atakayeweza kuwasaidia kutatua changamoto zilizoko katika mitaa yao, katika vijiji vyao na vitongoji vyao, ni muhimu sana wakajiandikisha ili kuenda kuchagua viongozi wanaowataka. Unafahamu tatizo limejitokeza, waandishi wa habari, ni kwamba kuna watu wanadhani kwamba wao tayari wameshajiandikisha katika daftari la kupiga kura. Hivi ni vitu viwili tofauti, yaani kuchagua kiongozi katika kijiji na kuchagua kiongozi katika kitongoji au katika mtaa. Hii wanaopata sifa hizo ni wakazi wa eneo husika, ambao wale wakazi watatambuliwa pale katika eneo husika kwamba huyu ni mkazi wetu, anakuja kujiandikisha katika eneo hili. Kwa hiyo na ana haki ya kupiga kura. Kitambulisho cha mpiga kura hakitakuwa na nafasi ya wewe kukufanya kwenda kumchagua kiongozi wako. Kile kitambulisho kinatumika kumchagua diwani, mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge na mheshimiwa rais. Hicho ndio kitambulisho kitafanya kazi. Lakini kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura kwa hawa viongozi watatu, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa mtaa, na viongozi wengine wale wajumbe 25 Waliopo wale lazima ujiandikishe katika daftari. Sasa kinachonisikitisha mimi kama mbunge wa jimbo la Sengerema, asilimia mpaka leo ya watu wanaotakiwa kujiandikisha wako asilimia 24 mpaka 30 mpaka kwa taarifa za leo. Sasa hiki ni kiwango kidogo sana, yaani hatujavuka asilimia 70. Sasa mnakwenda kumchagua nani? Baadaye mje mlalamikie nani? Kwa ni vizuri sana na wananchi wa jimbo la Sengerema, msizani kwamba shughuli zote mnazoziona zimefanyika katika jimbo la Sengerema amefanya mbunge peke yake. Hili ni jambo ambalo dhana hii ni dhana tofauti kabisa. Ni kwamba kazi zote mnazoziona zimefanyika hapa kwa ubora wake, mtu wa kwanza ambaye ametekeleza kazi hizi ni Mheshimiwa Rais, ambaye yeye ndio jemedari wa kazi hizi, kwa sababu ndo amebeba ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Na katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303 tumepewa watu watatu, kapewa Mheshimiwa Rais, nimepewa mimi Mheshimiwa mbunge, na wakapewa waheshimiwa madiwani, na baadaye wamepewa wenyeviti wa serikali za vijiji na vitongoji. Kwa hiyo yote ambayo yanakuja kumfikia mbunge, wananchi nataka niwaambie, yote yanayonifikia mimi Mheshimiwa mbunge wenu Mheshimiwa Tabasamu ni kwamba yametokana na vikao vya chini, vikao vya serikali za vijiji na wajumbe wake, na baadaye yanachukuliwa maamuzi yale yanapelekwa katika ODC. Kwenye ODC wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji pamoja na mheshimiwa diwani na wataalamu walioko katika kata hiyo, wale ni wajumbe halali wa kikao kile, pamoja na mimi mbunge kuwa mjumbe halali wa kikao cha ODC cha kila kata. Lakini muda utapatikana wapi? Sasa yale yakishachukuliwa yanaondoka, wanapitia hayo matatizo, yanapelekwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Sengerema, yanapelekwa katika vikao vya CMT, vikao vya baraza la uongozi la halmashauri, ambao wajumbe wake katika baraza lile ni wakuu wa idara wote. Baada ya kuchakata hayo na kuyapitia, yanapelekwa kwenye baraza. Mimi mbunge wenu ni mjumbe katika lile baraza ambalo linasimamiwa na mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Yanga Makaga katika halmashauri ya wilaya Sengerema. Lakini kule kuna kamati za kisekta ambako wako waheshimiwa madiwani wanaanza kuchakata kwenye kamati za kisekta kuona matatizo yaliyoletwa kutoka kwenye vijiji vyenu, kutoka kwenye vitongoji vyenu. Kwa hiyo yanawasilishwa na wenye viti wa vitongoji. Mimi kama mbunge mle ndani ya baraza ni mjumbe wa kudumu katika vikao hivyo vya halmashauri. Kwa na mimi nayabeba nayapeleka bungeni, nayapeleka serikalini kwa Mheshimiwa Rais. Sasa kutokwenda kuwachagua hawa viongozi ambao wananiletea mimi ni kwamba tayari mnanidhoofisha wananchi wa jimbo la Sengerema. Nendeni mkajiandikishe ili mlete viongozi wanaotakiwa. Na mimi nawahakikishia kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tutawaletea viongozi bora kabisa. Tutawaletea viongozi bora na wala msivunjike moyo katika jambo hilo kwamba tuna tayari fulani ameshashinda. Sio kweli. Nendeni mkajiandikishe ili mpate nafasi ya kumchagua huyo kiongozi ambaye mnaoona nyinyi tayari ana uwezo wa kushinda. Kwa ndugu wananchi wa jimbo la Sengerema, hamjachelewa. Ondoka, tenga muda wako, ni dakika 5 tu. Taarifa zinazoombwa pale ni taarifa 3 tu ambazo ni za muhimu kwenye daftari la kuandikishwa. Kwanza unaulizwa wewe ni mkazi wa eneo hili, sawa? Unataja jina lako, unataja majina matatu. Baada ya kutaja majina matatu, kazi inayofuata pale ni ndogo sana, ni kuweka sahihi yako. Baada ya kuweka sahihi na msimamizi wa uchaguzi na anaweka sahihi yake, tayari unakuwa umepata sifa ya kujiandikisha katika daftari la kupiga kura kwenye eneo lako la mtaa, kijiji na kitongoji chako. Ni muda ambao hauzidi wa kujiandikisha, hauzidi dakika 3. Sasa kwa nini usitenge muda wa dakika 3 wewe mwananchi wa jimbo la Sengerema ukaenda kujiandikisha mara moja, alafu unakuja kuona sasa umeletewa viongozi gani ambao wewe unaona wanastahili kwenda kuwachagua. Na baada ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura katika kitongoji chako au katika mtaa wako au katika kijiji chako, unakuwa una haki sasa ya kwenda kufanya shughuli zako. Na baadaye siku ya kupiga kura tarehe 27 itakuwa ni siku ya Jumatano, na siku hiyo itakuwa ni siku ya mapumziko.
Kwa hiyo hakuna kisingizio kwa nini usiende kupiga kura. Kwa mfano, mimi natoka kujiandikisha sasa hivi kwenye mtaa wangu wa Sekondari Road. Nimekwenda pale, mimi nimekuwa mtu kama wa 100, kama sikosei 127 au 17. Lakini wapiga kura katika eneo hilo ambao wana sifa za kwenda kupiga kura wako zaidi ya 400. Kwa hiyo tayari katika lile eneo kwenye hao wapiga kura 400 na sisi tuko 117, tuko chini sana, ni wastani kama wa 25%, jambo ambalo sio sahihi sana kwa wananchi wa jimbo la Sengerema kokote mliko, tarafa ya Nyanchenche, kata ya Kagunga, kata ya Igarula, kata ya Buyagu, na waombeni sana, kata ya Kishinda, nendeni mkajitokeze. Wananchi katika tarafa ya Sengerema, wananchi wa kata ya Buzirasoga hamjajitokeza, mnanisikitisha sana, nendeni mkajitokeze. Wananchi wa kata ya Igurumuki, punguzeni muda, najua mnakwenda shambani pale, kile kituo kiko wazi mpaka saa 11 jioni. Kwa nendeni mkapige kura. Watu wa Igurumuki, Ijinga, Butonga, Kashindaga, Igwata, kote kule naonekana mko chini sana katika eneo la kujiandikisha. Kata ya Sima, nendeni. Watu wa Bundara, watu wa Sogoso, Ifurugutia kule Ishokera, nendeni, punguzeni muda wenu wa kazi. Watu wa Mbalagasi, nendeni mkajitokeze kwenda kujiandikisha. Naomba sana watu wa Buzirasoga, nimewaambia, watu wa Ikoni, watu wa Isome, watu wa Imara Mawazo, watu wa Kanyerere, serikali imewafanyia mambo mengi makubwa, nendeni kule mkajitokeze. Mtanifedhehesha sana wananchi wa tarafa ya Sengerema. Watu wa kata ya Nyatukara, nendeni mkajitokeze. Watu wa kata ya Mwabaruhi, nendeni mkajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kujiandikisha. Watu wa kata ya Nyapurukano, nendeni. Watu wa kata ya Bisabageni, tokeni, acheni biashara zenu kwa muda wa dakika 3. Foleni hizi zitakuwa kubwa sana siku za mwisho, alafu baadaye mtaona kama mmepoteza muda. Na sasa hivi muda ni rafiki, nendeni mkajitokeze. Watu wa kata ya Mission, watu wa kata ya Ibondo, naombeni sana, nendeni mkajitokeze. Watu wa kata ya Tabaruka, watu wa kata ya Kahumulo, watu wa kata ya Busisi, Nyampande, kajitokezeni kwa ajili ya kujiandikisha kupiga kura. Watu wa tarafa ya Katunguru, Nyamizeze, Katunguru, Kasenyi, Chifufu, Katunguru yenyewe, nendeni mkajitokeze. Kasungamile, Ngoma B, watu wa Nyamatongo, nendeni mkajitokeze. Hasa watu mlioko visiwani, hakikisheni msipoteze muda huu ambao umewekwa kwa siku nyingi kabisa, zaidi ya siku 10 kwa ajili ya kazi ya kujiandikisha. Kwa hiyo jamani, naombeni mtaa kwa mtaa, na kwa chama changu, makatibu wa chama wa kata mlioko katika maeneo yenu, timizeni wajibu wenu. Timizeni wajibu wenu kuwatembelea makatibu wa matawi, wawahamasishe wananchi walioko kule. Viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, huu ndio muda wenu wa kufanya kazi ya kuhamasisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakatimize wajibu wao. Naombeni sana hili jambo mkalifanyie kazi. Waheshimiwa mabalozi, wajumbe wetu wa nyumba 10 wa Chama cha Mapinduzi, nendeni mkatimize wajibu wenu. Wenye viti wa vitongoji mliokuwepo, wenye viti wa serikali za vijiji, bado mna haki ya kuhamasisha wapiga kura wenu mpaka uchaguzi utakapokwisha, na nyinyi nafasi zenu ndo zitakazokuwa zimeondoka. Sasa hivi mkikaa mkasubiri watu wanajiandikisha watu 20, 30, watu 200, huwezi kwenda kupigiwa kura na watu 200 wakati una wakazi zaidi ya watu 3000, alafu ukajiona umeshinda kwa kishindo. Hilo jambo si sahihi. Twendeni tukawahamasishe tuweze kupata ushindi ulio halali kabisa. Chama cha Mapinduzi kimefanya mambo makubwa sana. Mimi mtanifedhehesha mbunge wenu nikipita kule kwenda kufanya kampeni, wakati nyinyi hamkufanya juhudi za kupata watu kwenda kuwachagueni. Jambo hili sio sawa. Naombeni timizeni wajibu wenu. Asanteni sana. Waandishi wa habari, naombeni maswali.
Haya, basi huyo ni mheshimiwa mbunge amezungumza hayo, na kuna waandishi hapa, basi niweze kuwapa nafasi ya kuuliza maswali kwa yule ambaye ana maswali, basi karibu sana. Karibu kwa swali kwa yule ambaye ana swali tayari. Emmanuel Tumanya, bila shaka sogea kwenye kisemeo hapo uweze kuuliza swali lako.
Naam, asante sana Elisha Magege. Swali langu kwa mheshimiwa. Mheshimiwa, mpaka sasa Zimesalia siku 4 kwa ajili ya kufungwa kwa zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la wakazi ama daftari la wapiga kura, na hadi sasa umetuambia kwamba ni asilimia takriban 24 hadi 30 ya wananchi waliojitokeza kwa ajili ya kujiandikisha. Je, mtatumia mbinu gani ili kuhakikisha sasa wananchi wanajitokeza kwenye vituo vya kupiga kura kujiandikisha ili waweze kutimiza haki yao ya kikatiba kwa siku zilizosalia?
Kwanza, yani mimi leo kujitokeza hadharani kuongea na vyombo vya habari na redio yetu ya kijamii pendwa kabisa ya Sengerema, Redio Sengerema. Na nachotaka labda kukutoa wasiwasi, redio hii inasikilizwa sana. Yani toka mimi nimeingia katika nafasi hii kuwa mbunge katika jimbo la Sengerema, nimeitumia sana redio hii. Nimeitumia redio hii na ikawafanya wanasengerema kuweza kupata habari sahihi. Bahati nzuri ina waandishi mahiri. Hakuna habari zozote ambazo zimetoka katika redio Sengerema zikaonekana habari zile hazikuwa sahihi zikakanushwa. Leo toka mimi nimekuwa mbunge na kwenda kumaliza mwaka wa 4, kwa ujue watu wanaisikiliza hii redio. Na leo wanavyonisikiliza mimi mbunge wao, tayari hivi ninavyozungumza leo tu mimi naamini baada ya kipindi hiki kusikilizwa leo tu mabadiliko yatakuwa makubwa sana. Mpaka kesho utaona tutatoka katika asilimia 30 kwenda asilimia 50, kwa sababu aliyezungumza ni mbunge wao na wao wanamtrust, wanampenda mbunge wao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hawezi kuniangusha. Kwa hii ni mbinu ya kwanza, lakini mbinu ya pili ambayo tutakayoitumia mpaka sasa hivi, nimeshawaambia viongozi wa Chama cha Mapinduzi, makatibu wananisikiliza sasa hivi, makatibu wa matawi wananisikiliza, ndio kazi zao, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi wako kule kwenye makata, kwenye matawi, lakini mabalozi wanasikiliza redio hii. Kwa watende wajibu wao, wakawahamasishe wana CCM na wasiokuwa wana CCM kwenda kujitokeza katika daftari la wapiga kura katika maeneo yao ya mtaa. Hii ni njia ya kwanza ambayo tunaitumia. Lakini njia ya pili, njia ya tatu ambayo tutakayoitumia, tunaongeza leo, kuanzia leo tunaanza kuongeza magari. Mimi mwenyewe magari yangu yatapita kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa kwenda kuongeza. Na maeneo yenye idadi kubwa ya watu ambao tunaona kabisa kwamba yako chini ni kata 7 hizi za Sengerema mjini. Tulitegemea kata 7 za Sengerema mjini hizi zina wakazi zaidi ya 100,000 wenye uwezo wa kupiga kura zaidi ya 40,000 mpaka 60,000. Lakini mpaka sasa hivi tuko chini. Yani kwa hizi kata 7 peke yake tunakimbia kama katika watu 15,000, 16,000, kati ya watu 60,000 bado tuko chini. Kwa na imani kabisa baada ya kuambia wapunguze shughuli zao na nyinyi leo hiki kipindi kama kitarudiwa tena na mnaweza mkakata maeneo mnayoyaona ambao ni mazuri zaidi ambao nimehamasisha, basi mtaendelea kutumia kama jingo katika kutangaza ili wananchi waendelee kujitokeza. Kwa hiyo swali lako nafikiri nitakuwa nimelijibu kwa ufasaha. Mwandishi mwingine,
Pengine mheshimiwa, tunaona vyombo vya, naitwa Joyce Lawrence kwa jina la kidini Hamisa.
jina lako nani? Asante, karibu. Asante.
Pengine vyombo vya habari tunaona vyama vingine vinatoa madosari katika hizi vituo vya kujiandikisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa Sengerema hilo likoje?
Ni kwamba yani vituo vilivyopo, yani kila mtaa umepewa kituo kimoja. Sasa kuna mitaa mingine ni mirefu, ni mikubwa. Kwa mfano kama Ibondo. Ibondo kule kuna mitaa miwili tu, maeneo ya kujiandikisha ni ya sehemu mbili, kwa sababu bajeti yenyewe ni ndogo sana. Ni kwamba kama nchi tunajiandaa na uchaguzi huu, tuna vitongoji zaidi ya vitongoji vinavyozungumza 46,000 katika nchi nzima au mitaa. Sengerema peke yake sisi tuna mitaa na vitongoji. Sengerema tu tuna mitaa 19, lakini ukichukua na vitongoji vyake tunakwenda kupata vitongoji 416. Buchosa kule tuna 421. Sasa sio swala la kuchezea, ni maeneo marefu. Alafu waandishi mkae mnajua, yani sisi kama Sengerema, kata 4 za Sengerema, yani kata 4 za Sengerema ni jimbo la uchaguzi la Nyamagana. Angalieni, nataka niwaeleze hilo jambo mlijue, kwa sababu ukichukua kata ya Nyamatongo, ukachukua kata ya Ngoma B, ukachukua Kasungamile na ukachukua kata ya Katunguru, ni kwamba tayari ni jimbo la Nyamagana. Na ukiongeza kata nyingine tena 3 zikawa kata 7, yaani ukaongeza Chifufu, ukaongeza Kasenyi na Nyamazugo, tayari hiyo Ni wilaya ya Ilemela, jimbo la Ilemela. Sijui nimeeleweka vizuri. Sasa sisi Sengerema hapa tuna kata 26. Ukichukua kata ya Igarula, yani ukichukua kata ya Igarula peke yake, Igarula, ukachukua kata ya Kagunga, ukachukua kata ya Kishinda, ukachukua kata ya Sima na Buzilasoga, kata hizo tano, sijui umenielewa vizuri. Hizo kata tano peke yake zinaunda Ukerewe, zinaunda wilaya Ukerewe. Kwa hiyo ndio mkae mjue kabisa kwamba Sengerema sisi tuna eneo kubwa sana. Tuna eneo kubwa sana. Kwa hiyo na maeneo yetu yana ukubwa wake. Kwa mfano, nawapa tu mfano, kijiji kimoja cha ndani ya tarafa ndani ya kata ya Igarula, kijiji kimoja ukikichukua, yani ukaichukua Rubungo, eneo lake Rubungo, Nyasigu na Sota na Ngoma yenyewe, ukaipa maeneo ya kuandikisha 8, unategemea nini kwa jiografia ilivyo? Lakini ndio bajeti imeletwa, kwa ni jukumu letu sisi kuwahamasisha wananchi na shule zetu walizoweka vituo hivi vimekaa katika maeneo ya shule. Kwa mfano kama mtaa wa Secondary Road wameenda kuweka kule darajani kule Sengerema Sekondari, daraja la Sengerema Sekondari. Sasa mtu anatoka kanisa hili la Baptisti huku chini, kanisa la Anglikana, anaondoka kwenda kule Sengerema Sekondari. Ni watu ambao wengi wa Tanzania sasa hivi hawataki kufanya mazoezi. Anataka eneo kama hilo apande gari, afanyeje, ngoja nitafute bajaji nikajiandikishe. Lakini kutembea kwenda tu kwenye eneo la kujiandikisha utakuwa umefanya mazoezi. Kwa Watanzania, fateni vituo vyenu vya kujiandikisha. Kwa hiyo maeneo yaliyo katika vituo vya kupigia kura ndio hayo hayo yaliyowekwa mpaka sasa hivi. Hakuna kitu kilichobadilika. Asante. Swali jingine?
Na swala la nyongeza kwa asante Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Sengerema Hamisi Mwagao Tabasamu kwa ufafanuzi wako wa kina.
Ndio.
Elisha Magege, mwendeshaji mkuu wa kipindi hiki maalum kabisa, ningependa kurejelea swali la mwandishi mwenzetu Joyce Rollingston ambalo amelielekeza kwa mbunge wa jimbo la Sengerema Mheshimiwa Hamis Mwagao Tabasamu. Joyce Rollingston alichokuwa anahitaji kufahamu Mheshimiwa mbunge, kuna taarifa ambazo zimetolewa kwenye vyombo vya habari nchini Tanzania kwamba kuna baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa nchini Tanzania wamejitokeza na kulalamikia mchakato mzima wa ama mwenendo mzima wa zoezi hili la kujiandikisha wananchi kwenye vituo vya kupigia kura.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jambo lililolalamikia kubwa ikiwemo kuna baadhi ya vituo wanafunzi wanasombwa kwa ajili ya kwenda kujiandikisha kule hata kama wako chini ya umri. Lakini jambo jingine wamelalamikia mchakato mzima wa zile karatasi za kujiandikisha. Unakuta kuna wananchi wanaandikwa kwa mfano 1 2 3, lakini kuna rukwa kwenye sehemu ya ukurasa tena unahamia kule chini. Lakini swali ambalo wanajiuliza, je, haya maeneo ambayo yameruka kwenye karatasi na baadhi ya wasimamizi wa vyama vya siasa nchini Tanzania ina maana gani kwa Sengerema?
Kwanza labda tu ngoja kwanza nikueleze, hakuna chama chochote cha siasa
Sasa mheshimiwa, tufahamu. Ndio. Ndio.
ambacho kinaweza kusifia chama chochote cha siasa kilichoko madarakani. Yaani ndio maana kinaitwa chama cha upinzani. Kwa hiyo kazi yao kubwa wao ni kukosoa hata kama jambo ambalo liko sahihi. Mimi nimekwenda pale, nimekwenda kwenye kituo ambacho mimi nimekwenda kujiandikisha. Nimekwambia nilikuwa mtu wa 117. Kwa peji ya kwanza, peji ya pili. Na bahati nzuri hizi peji zote zina namba. Ni peji zimechapwa kwa namba. Kwa sababu hivi tunavyozungumza na wewe ni kwamba wakazi wanajulikana. Na hivi vyama vya siasa, mimi nimetembelea hapa katika maeneo ya kujiandikisha. Vyama vya siasa havijaweka watu. Walioko kule ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao ni wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Vyama vingine havijaweka watu. Ni gharama. Kwa sababu huwezi ukamweka mtu akakaa pale kwenye sehemu ya kujiandikisha hajui atakula nini mpaka jioni. Chama cha Mapinduzi sisi tumeandaa watu wetu. Leo anakwenda huyu, kesho wanapeana zamu. Kwa sababu tayari tumejipanga kwenda kushinda uchaguzi. Kwa hiyo kwa hatua hiyo Haya maeneo yaliyozungumzwa si ya kweli kabisa haya maneno. Wao watuonyeshe kwa mfano kwa Sengerema, watueleze mahala kokote ambako wameona kuna dosari, alafu sisi tunakwenda kule. Kuhusiana na umri, tayari ameshazungumza Mheshimiwa Mchengerwa, waziri wa nchi katika ofisi ya Rais TAMISEMI. Mchengerwa juzi amezungumza na waandishi wa habari, kawaambia waandishi wa habari kwamba ni marufuku mtoto yoyote kuandikishwa chini ya umri wa miaka 18. Sasa hawa wanafunzi, nakupa mfano, wanafunzi wa Sengerema Sekondari wako high school. Mwanafunzi wa high school utamzuiaje asipige kura? Tayari huyo ni mtu mzima, kesho kutwa anakwenda chuo kikuu, ukasema yule ni mwanafunzi. Haiwezekani. Hizi ni hofu za uchaguzi. Yaani ni sawasawa hivi tunavyozungumza na wewe. Yaani umelala kwenye chandarua alafu kelele za mbu. Wewe umelala, wewe jifunike shuka tu, wala usiwe na wasiwasi. Hey. Yaani kama mtu umekaa pembeni, jiondoe kule, maana mbu atakung'ata. Lakini hawa wanavyopiga kelele sasa hivi si kweli. Na leo wakati nimekwenda kule, kaja kiongozi wa Chadema, kanikuta mimi nakagua vituo. Na ndio ujue, yani ndio ujue nafasi zetu za uwakilishi. Leo mimi nakwenda kutafuta watu wa kwenda kupiga kura. Na ujue na mimi mwaka kesho kuna watu watatafuta nafasi ya mimi kama tutakuwa katika uhai, Mungu akitujalia. Na mimi watu watakwenda kutafuta watu wa kwenda kupiga kura, wataenda kutafutwa. Leo mimi natafutia wenzangu na wao watakuja kunitafutia mimi au kutafutia watu wengine. Kwa hili ni jambo ambalo limepangwa vizuri. Yaani mfumo wa uchaguzi kwenye nchi yetu uko wazi kabisa.
Haya, hilo ni swali la Emmanuel Twimanye. Michael Mgozi, karibu pia kwa swali.
Naam, asante Elisha Magege. Bila shaka umekwisha kunitambulisha, naitwa Michael Mgozi, lakini swali langu tu ni kwamba kumekuwa na changamoto kubwa, Mheshimiwa Mbunge, kwa wakazi wa Sengerema kutokuvitambua au kutokutambua maeneo ya mahali ambapo wanapaswa kujiandikisha, na hili limewasumbua kwa kipindi chote ambacho zoezi hili limeanza mpaka kupelekea mwitikio kuwa mdogo wa kujitokeza kwa watu. Pengine nini ilikuwa changamoto iliyopelekea watu wengi kushindwa kuvitambua vituo, ili hadi tunatambua kwamba viongozi wote walikuwa na wajibu sasa wa kuhamasisha watu kwa kuwaelekeza maeneo ili kusudi kuondolea usumbufu, maana wako baadhi ya watu wanashindwa hata kutambua kwamba yeye aende kujiandikisha katika kituo gani. Sasa mmejipangaje?
Kwanza labda nikutoe hofu. Nachotaka kuambia ni kwamba yani ambaye hatakiwi kuwa hakijui kituo ni mtoto ambaye ndio amefikisha umri wa miaka 18. Yaani yoyote ambaye ni mkazi wa Sengerema ambaye amepiga kura 2015 2020, vituo havijabadilika. Vituo vyetu kwa mfano, kuna kituo kiko hapa kwenye ofisi ya katibu tarafa, hivyo ni vituo vya kudumu. Tuna vituo kwenye ofisi yetu ya mtendaji wa kata Ibisabageni, mtendaji wa kata kata yetu ya Nyampurukano, kule kata ya Mwabaruhi, ofisi ya kata ya Nyatukala. Lakini tuna maeneo pale kwenye maeneo ya shule zetu zote za msingi kule kuna maeneo yapo kule Pambaru hapa kuna kituo, Nyampurukano sekondari kuna kituo, Mnadani. Kwa maeneo yote mtu anayejua alipiga kura, vituo hivyo vyote vinajulikana. Lakini pia hawa viongozi wako viongozi, Chama cha Mapinduzi kina viongozi wake, wale Chadema wana viongozi wao, sijui ACT wana viongozi wao. Wewe hebu niambie, kama unakuja mtu analalamika mtu wa ACT, naambie ofisi ya ACT Sengerema iko wapi? Yaani unamsikia anayelalamika kwenye mtandao, mwenyekiti anasema mwenyekiti wa UDP Sengerema, ofisi yenu iko wapi? Mimi hapo ofisi nazijua, mimi hapo ofisi ni mbili tu naziona. Ofisi ya CUF hebu niambie iko wapi? Mimi najua ofisi ya CCM iko nyuma hapo Zeno.
Ndiyo, Mheshimiwa Mbunge, tumeshuhudia kwa baadhi ya maeneo viongozi wamejitokeza wakiwemo madiwani kuhamasisha watu. Kwa hiyo maeneo mbalimbali wamekuwa wakipita kuhamasisha watu kuelekeza mahali ambapo wanapaswa kwenda.
Ndio.
Je, ni kwa upande wa jimbo letu la Sengerema?
Sisi tunahamasisha kama sasa hivi hapo unavyoniona mimi tayari ni mbunge. Yaani mimi ukiniona nimekuja hapa, nyuma yangu kuna madiwani zaidi ya 35. Kwa mimi nimekuja hapa. Nimekuja hapa, mwenyekiti wangu wa halmashauri hayupo, yuko Uingereza. Naye angekuja hapa.
Tena wangepita. Na bahati nzuri sisi kwa Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa kesho asubuhi inaanza kupita katika haya maeneo, kamati ya siasa ya wilaya tumejipanga, tumeweka magari na kila kitu. Wengi wanaopiga kelele ni wale wote ambao wao wanaona media ndio sehemu ya kuendeshea ofisi zao, si umenielewa vizuri? Lakini kama una ofisi na kila kitu, watendaji wako ulionao huku chini wanakwenda kujiandikisha. Na bahati nzuri viongozi wa dini, juzi nimemsikia paroko mmoja hapa Sengerema anahamasisha. Nimemsikia imamu mmoja wa msikiti mmoja siku ya Ijumaa hapa anahamasisha watu wakanani. Kwa hiyo yani mpaka viongozi wa dini wanafanya kazi yao ipasavyo kuwahamasisha. Na ukiona kiongozi ambaye haendi kuhamasisha watu kwenda kupiga kura, huyo ana hofu, hajatimiza wajibu wake. Wako viongozi kweli hata ndani ya Chama cha Mapinduzi wako viongozi ambao sio waadilifu, wamelalamikiwa na wananchi. Mimi ni mbunge, nimepita huko. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hakiwezi kukurudisha, hakiwezi kurudisha viongozi wabovu. Na wahakikishia wananchi, nendeni mkajitokeze kwenda kupiga kura. Lakini kusema eti kwamba tuna viongozi ambao watapata nafasi ambao kwamba eti waandae watu wao ili warudishwe katika uongozi ni ngumu sana. Chama cha Mapinduzi kiko vizuri. Kwa hiyo tunaanzia hii serikali za mitaa ni maandalizi ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu.